Swala ni kwamba changamoto unaichukuliaje?
Mhm.
Sasa tunapokumbuka zaidi changamoto, tunaumia kuhusu changamoto pale tunawaza. Yaani unateseka, unasema hivi kesho nitaamkaje jamani?
Mm.
Lakini kufikiri, unakaa chini, unatulia, unaanza kujiuliza maswali. Yaani unaipa mzigo akili yako kwamba hivi nawezaje kutoka kwenye hili jambo?
Mhm.
Inawezaje ikatokea? Kwa mfano nikianza leo na kuku wangu 10 hivi kwa mfano, kila siku nikawa napata mayai 8.
Mm.
8 kwa mwezi nitakuwa na mayai mangapi? Unaona? Ya unaanza kufanya calculation, unasema ah, okay.
Wewe.
Kuna kipindi fulani niligundua mwaka 2019 nilipoanzisha hii kampeni ya Kuku Uchumi.
Mm.
Nikaja na kampeni nasema mama rudi nyumbani, lea familia. Watu wengi walinishangaa. Mama rudi nyumbani lea familia unamaanisha nini? Nikasema leo mama anatoka nyumbani, ameacha watoto nyumbani, anaenda kupambana barabarani. Ni kweli atapambana, atapambana, atapata uchumi. Lakini huyu mtoto aliyemwacha nyumbani analelewa na watu tofauti tofauti. Analelewa na jirani, analelewa na house girl, analelewa na watu tofauti. Tunafahamu kwamba kuna wakati ikifika kwenye maisha baba na mama wote wanatoka naenda kuona namna gani tunajenga uchumi.
Mhm.
Sawa. Lakini kuna wakati nafika inabidi tugawane. Baba aende mtaani, mama baki nyumbani. Watu wakaniambia hapana, haitawezekana kwa sababu hata nikibaki nyumbani nitafanya nini?
Mhm.
Nikasema hivi, tukaja na kampeni ya hiyo, tukasema leo ukiweza pale katika nyumba yako ukafuga kuku 80. Kuku 80 majogoo kawa na majogoo 10, matetea 70. Kuku 80 kwa siku napata mayai 55.
Mhm. Mhm.
Hao kuku 80 kwa siku wanakula kilo 10. Mayai 55 ukiuza kila yai moja shilingi 350 tu. Tukipiga mahesabu hapo 350 mara hiyo 55 ni pesa.
Mhm. Ndefu tu.
Sasa kwa sababu kufikiri ni kazi, inabidi tutumie calculator. Tuone kwamba hivi inawezekanaje kwamba vitu vikatokea.
Mhm.
Ukichukua tu mahesabu hapo kwa haraka haraka, maana na msikilizaji najua yuko makini anasema kipindi cha leo nisikichelewe.
Mhm.
Nataka tu nimfikirishe hapo kwa sababu wa wimbo. 55 mara 350 ni 19,250.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa ukiangalia kilo 10 ya chakula cha kuku kwa mtu ambaye kama hivi anatufuatilia, kuna masomo ambayo anaweza kujifunza namna ya kupunguza gharama za chakula.
Mm.
Kuliko anunue chakula dukani shilingi 1000, anaweza katengeneza chakula kwa shilingi 700 hadi 500. Tuseme ametengeneza kwa shilingi 500.
Mhm.
Ukichukua 500 mara 10 ni 5000. Ukichukua 19,250 ukatoa hiyo shilingi 5000 unapata shilingi 14,250.
Mhm.
Hiyo ni faida kwa siku.
We.
Ukichukua 14,250 mara siku 30, 427,500.